Sasa unajua Diarra Day ni siku ya goalkeeper. Sio goalkeeper ambaye wa hovyo hovyo, ni goalkeeper kweli kweli. Ndugu zangu, Djigui Diarra ni goalkeeper ambaye amewaacha magolkipa wengi Tanzania. Kwa hiyo swala la yeye kufanyiwa siku yake sio tu leo. Tutaendelea bado kumuokotesha. Nilisema Djigui Diarra hapaswi kuokoteshwa siku moja. Kama tutafanya jambo kubwa ni kumuokotesha kila kukicha. Kila kukicha. Tunaweza tukajisikia leo tunaenda kumuokotesha Diarra. Na ili swala la Diarra kuokoteshwa tumeweka kiwango. Ikifika milioni 30 tunaenda kuchukua na zingine 30 benki. Diarra hapaswi kuokoteshwa tu uwanjani, anapaswa kuokoteshwa mpaka na benki. Kwa hiyo tumemaliza ya uwanjani, bado inakuja second time.
Ikifika hivyo
Ikifika milioni 30 tunaenda kuchukua 30 nyingine. Diarra ni goalkeeper wa viwango wa kuchukuliwa na milioni 60.
si usajili huo?
Sasa milioni 60 milioni 60 atachukuliwa yule goalkeeper ambaye anarukaruka kule kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika kutoka mtaa wa pili.
Sio si hela ya usajili hiyo? Ah,
Golikipa gani huyo?
Huyo goalkeeper baadaye ana mechi. Afu na niwaibie tu siri. Leo simu ya jasusi Ali kanipigia, kaniambia KEVO, mpira wa Yanga ukiisha jitahidi ufike Isamuhyo. Jasusi amesahau simu. Kwa hiyo leo inabidi mimi nikachukue taarifa za jasusi nimletee Ali.
kutokea pale pale.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni chap, twendeni chap na maswali. Natakiwa niziwahi taarifa kutoka kwa jasusi Isamuhyo.
Kutokea pale pale Samuel.
Kutokea pale pale Isamuhyo.
Lakini
Lakini msimu uliopita ni kama hakuonyesha yale makeke, ni kama mna motivate hivi ili aendelee.
Sio akuonyesha. Sio akuonyesha. Mmekariri nyie goalkeeper mwenye clean sheet nyingi ndio goalkeeper bora. Fuatilia Diarra amefanya saves mara ngapi za maana, na huyo mwingine huyo ambaye mnamuongelea yuko majeruhi saa hizi hospitali amefanya saves ngapi? Djigui Diarra tutaongea, tutamaliza maneno, lakini he is the best goalkeeper kwenye ligi yetu tokea ameweka miguu yake miwili kwenye ligi, tokea amekuja Tanzania is the best goalkeeper. Pacome Zouzoua umemwona? Sio tunasema tu ni MVP kwa sababu tumeamua kusema. Dakika chache uwanjani amecreate chances za kutosha, amefunga goli zuri, anaendelea kuonyesha kwamba yeye kwa nini anaitwa MVP wa ligi msimu ulioisha, na ataendelea kufunga, ataendelea kufunga.
kwenye Diarra Day umemuokotesha sawa, lakini uwanjani kama goli zimekuwa chache katika kushangilia.
Nyie ndio mmekuja na expectation ya goli nyingi. Na kwa nini unawalaumu Yanga kwa nini hawajafunga goli nyingi? Kwa nini usiwasifie na Fountain? Binafsi mimi nimevutiwa na kiwango cha Hamis Kulandana. Kulandana is one of the best midfielder kwenye ligi yetu. Pale Simba Sponga. Hii ngoja niwatajie kabisa bila kuficha. Pale Simba Sponga siwaoni viungo wakabaji wenye level za Hamis Kulandana. Siwaoni wenye level za Hamis Kulandana. Kwangu mimi leo, kabla ya kuanza kudiscuss kwa nini Yanga tujapata magoli mengi,
Maji mengi pale Simba, maji mengi yupo
Hamis Kulandana, mimi stori zao sitaki kuziona. Wangekuwa na viungo aina ya kina Kulandana, tungewaona Mali. Mali kocha wao yule si kocha si Beneja ameanza na washambuliaji kibao. It means nini? Hana yule kiungo mkabaji pase kwenye timu. Angekuwa naye angeanza naye kwenye kikosi.
Lakini Kevo mlikuwa mkimsifu Kagoma,
Kagoma.
Nani akimsifu? Tumemsifu kwenye timu ya taifa ambapo anakutana na wachezaji kutoka Young Africans. Tunamsifu Kagoma pale.
mlikuwa na mkataba kabisa.
Hebu acha mambo yako. Kwanza nasikia kocha wamemnyoa. Yaani hii ya leo ya Djigui tumeshashinda 2. Ukisema ni chache, wapinzani bado wako wengi. Kosti sasa hizi zake ashatia maji baada ya huyu kunyolewa. Turudi kwenye swala la Dimitar Pantev. Simba wana roho mbaya sana she. Simba kumnyoa yule kocha wamemuonea vibaya mno. Na nawashauri Azam FC. Wako na kocha ambaye wa kizamani Ibenge. Kama wanataka kufika hata nafasi ya pili msimu huu kwenye ligi, kama wanataka kutoboa kwenye kundi lao, huu ndo wakati wa kwenda kumchukua Dimitar Pantev kabla hajarudi kwao. Ni kocha mzuri mwenye kila kitu anayeendana na wachezaji wa Azam FC. Wamemfukuza Dimitar Pantev, anayekuja sidhani kama atafika dirisha la usajili linalokuja.